Tungali tubaki kwenye tunasimama tusome Biblia. Soma Ufunuo sura 10 mstari wa kwanza mpaka 7. And I saw another mighty angel come down from heaven, clothed with a cloud, and the rainbow was upon his head, and his face was as it were the sun, and his feet as pillar of fire.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto.
Pillars of fire. And he had in his hand a little book open, and he set his right foot upon the sea, and his left foot up on the earth. And he cried with a loud voice, as when a lion roareth. And when he had cried, seven thunders uttered their voice. And when the seven thunders had uttered their voice, I was about to write, and I heard a voice from heaven saying unto me, Seal up those things which the seven thunders uttered, and write them not. And the angel which I saw stand upon the sea and upon the earth, lifted up his hand to heaven, and swore by him that liveth forever and forever and forever and ever, who created heaven and the things that therein are, and the earth and the things that therein are, and the sea, and the things which are therein, that there should be time no longer. But in the days of the voice of the seventh angel, when he shall begin to sound, the mystery of God should be finished, as he had declared to his servant the prophet.
Anza. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii.
Unaweza keti, Mungu awabariki. Amina. Namshukuru Mungu kuona tena tumekutana tena hii jioni. Mungu awabariki. Muda wangu ni mfupi sana. Ujumbe wa ndugu Branham ni mkubwa sana. Sasa kuna mambo mengine ambayo sitaweza kuyafunza kwa kuvileta yote saa hii, kwa sababu ujumbe ni kubwa sana. Na ni kesho ndio, nawaza ni kesho ndio kutakuwa Mahubiri ya mwisho mchungaji ni hivyo kesho. Sasa sina muda mrefu, na tunaona mambo yote ambayo tunajifunza hapa ni mambo inaomba kuyaikalia kwa masiku nyingi sana ya ubiri, lakini namshukuru Mungu kwa sababu niko mbele ya watu ambao wanampenda nabii, wenye kuwa tayari kusema amina kwa kila neno ambayo nabii anasema. Mambo mengine ni Roho Mtakatifu ataenda na yafasilia ndani yenu, sababu ninaamini ninahubiri kwa hii kanisa ambao kuna watu ambao tayari Mungu amesha kuwabariki kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa Roho wa Mungu ndani yako, mambo mengine mimi mhubiri naweza kuwa kuna jambo fulani sikuliweka vizuri, lakini Roho wa Mungu ndani mwako ataliweka vizuri. Basi Bwana awabariki sana. Kuna swali moja ilisemewa kuhusu kunyakuliwa. Nabii, kuna ujumbe nabii alihubiri. Nabii alihubiri ujumbe mmoja anaita kunyakuliwa, hiyo rapture. Bwana wabariki. Kuna ujumbe wa nabii, kuna ujumbe jina la ule ujumbe ni rapture.
Kunyakuliwa.
Kuna ujumbe wa aina hiyo. Sawa vile kuna ujumbe wa ndoa na talaka. Ukitaka kuona maneno ya ndoa, talaka, unaangalia huko uone nabii alisema nini. Pia kuna ujumbe mwingine kunyakuliwa. Na ukitaka kuelewa, nabii alifundisha kunyakuliwa. Baada ya kunyakuliwa anaenda kuhubiri tena things that have to come.
Mambo yatakayokuwepo.
Anasema ninaleta hii mahubiri ili niongeze kwa ile nilihubiri jana kuhusu kunyakuliwa. Sio mahubiri mbili ukisoma humu ndani itakusaidia sana kuelewa jinsi kunyakuliwa kutakuwa. Bwana awabariki. Lakini nabii anasema mahubiri moja ile ya kunyakuliwa, anasema hivi. Kunyakuliwa ambao watu wengi wanafundisha ni tofauti na kunyakuliwa nabii alifundisha. Paulo wakati alikuwa anaongea kuhusu kunyakuliwa, Paulo alisema kuhusu tamko, aliita kunyakuliwa caught up,
Kutwaliwa.
kutwaliwa juu.
Kuchukuliwa.
Ndio jinsi Paulo alihubiri caught up, kutwaliwa juu.
Kutwaliwa juu.
Ndugu, unaweza kuangalia ile ujumbe kunyakuliwa, tafuta tamko caught up, utaona nafasi moja nabii anasema. Nabii anasema Paulo alihubiri, yeye Paulo alisema caught up. Anasema lakini mimi sitasema caught up. Mimi ninasema rapture. Bwana awabariki. Sasa nyinyi mjaribu kuangalia kwa kamusi yenu muone caught up ni nini na rapture ni nini. Sababu yeye alisema Biblia inasema caught up. Lakini mimi Branham ninatumia tamko rapture ambayo haiandikwe kwa Biblia.
Haijaandikwa.
Haijaandikwa kwa Biblia.
Neno rapture halipo.
Alipo kwa Biblia. Anasema sasa mimi ninatumia hilo neno rapture kwa kumaanisha kunyakuliwa. Unaweza iona uone jinsi nabii anasema. Sasa sisi wakati tunahubiri hiyo hiyo caught up ya Paulo ndio ile sisi tungali tunahubiri hadi saa hii. Na nabii alisema yeye anatia rapture pahali pa caught up. Sasa sisi wakati tunahubiri tunasemaka tu tutaenda juu. Sasa hiyo ya hivyo ni yenye Paulo alihubiri. Lakini nabii yeye alitia rapture. So unaona? Caught up together. Ni fasi moja anatia tofauti kati ya rapture na caught up. Anasema Paulo wakati unaitafuta tia fasi kwenye unatia caught up na rapture, utie hiyo mbili. Utie caught up na rapture. Sasa nyinyi ni Waingereza, mjaribu kuona kwa nini nabii alitia hii tofauti. Kwa nini pale pa kutumia caught up alitumia rapture? Kwa nini? Mjaribu kuangalia makamusi zenu, mtaona kama kuna tofauti kati ya caught up na rapture.
Rapture haimaanishi tu kwenda juu. Rapture haimaanishi tu kwenda juu. Mnaiona? Nabii huyu anasema the word rapture in the Bible is not even used at all.
Neno rapture katika Biblia, sasa inabidi nisome jinsi
Sema ngisi. Sema, soma tu.
neno kunyakuliwa katika Biblia halijatumika mahali popote.
The word rapture in the Bible is not even used at all.
Neno kunyakuliwa halijatumika popote katika Biblia.
Anasema we just put that word there. Sisi ndio tuliitia hiyo.
Sisi ndio tumeliweka neno hilo hapo.
The Bible says caught up.
Biblia yenyewe inasema kutwaliwa juu.
Being caught up.
Kutwaliwa, kule kutwaliwa juu.
We read here in second okay, anaendelea Thessalonians.
Thessalonians.
Sasa mjaribu kuangalia kwa kamusi zenu. Caught up, kwa nini nabii akutumia caught up? Aliona vizuri atie rapture. Bwana ubariki. Amina. Sasa caught up inamaliza kwenda juu. Lakini rapture haimaanishi kwenda juu. Nadhani muangalie kwanza kwa kamusi tuone, sababu ni Kiingereza, mimi si Mwingereza. Muangalie kwanza caught up na rapture inaonyesha nini. Rapture haimaanishi kwenda juu, haimaanishi kushuka chini. Lakini rapture inamaanisha kuondoa kitu mahali kilipokuwa kukitia mahali pengine. Kuhamisha. Transfer. Bwana awabariki. Na kisha anasema kitu kingine, anasema yeye ndugu Branham anasema kitu kingine hapa hivi. Kuna mtu anapata kamusi? Kuna mtu anaweza kutusaidia? Hayapatikana? Okay, sawa, kama haipatikana mtende mkachunguze. Ndugu, unaweza kutuambia nini kama tunaweza kusikia rapture maana inamaanisha nini rapture? Kwa nini sasa ndugu Branham aliona vizuri atumie rapture pale pa caught up?
Rapture. Kunyakuliwa.
A feeling of intense pleasure or joy. A feeling of intense pleasure or joy. Hali ya kusikia furaha ya kiwango cha juu sana.
Sasa unapohubiri kunyakuliwa ni vizuri uhubiri kama nabii. Ni vizuri uhubiri kama nabii.
Mara nyingine ni mbingu ya saba, mara nyingine kusafiri.
Ndio maana yake. Maana yake nini? Joy. Maana yake?
Furaha iliyopitiliza.
Sasa basi Mungu awabariki. Sasa nyinyi mtaenda mnaona hiyo kwa kamusi zenu. Sasa tunapohubiri kunyakuliwa tuhubiri kama nabii. Sasa huko tusione sababu hao watu wa madhehebu wanasema tutaenda juu, tutapanda huko, na sisi tuje hapa tunasema tutapanda huko, tutaenda juu. Sivyo, sisi tuongee kama nabii.
Amen.
Bwana abariki. Tuongee kama nabii, tuhubiri kama nabii, ndoa zetu zifanyike kama nabii alivyosema, mambo yote yawe kama nabii.
Amen. Amen.
Sisi ni Israeli wa Mungu kwa leo.
Amen.
Kuna mambo yetu ambayo haiwezi kuwa mahali pengine.
Amen. Amen.
Sababu Israeli wa Mungu, Israeli kwa kawaida, Mungu alitofautisha Israeli na mataifa mengine hata kwa upande wa chakula. Hata kwa upande wa chakula, Mungu aliambia Israeli, samaki ambayo hana magamba, wewe Israeli usile.
Amen.
Wakati wa mataifa wanakula samaki yenye haina gamba, aliambia Israeli, wewe usile samaki kama ule. Aliambia Israeli, usile nyama ambayo hana na hiyo nini ya ngoma hiyo.
Watu.
Kwato. Usile nyama ambayo hana kwato. Usile ule nyama wewe Israeli. Bwana bariki. Hata chakula chao Mungu aliwatofautisha na wengine. Na sisi Israeli wa Mungu leo ni sisi. Kwa nini tufanane na madhehebu? Kwa nini ujio wa pili wa Yesu tuhubiri kama madhehebu? Unyakuo, eh? Unyakuzi.
Unyakuo.
Unyakuo tuhubiri aina ya kidhehebu na tulimpokea nabii. Bwana wabariki. Sisi tuangalie ndani ya nabii.
Amen.
Nabii yeye kwake yeye unyakuo ni nini? Na tuamini hivyo. Bwana wabariki. Silete mafundisho mapya. Munisamehe. Silete mafundisho mapya. Ninasema yenye nabii anasema.
Amina. Amen.
Ni mafundisho mapya kwa madhehebu, lakini haiko mapya kwenu nyinyi. Sababu hii ndio msingi yenu.
Amina.
Nabii Branham ndio msingi wa imani yetu.
Amen.
Ndio msingi wa imani yetu.
Amen.
Wewe kijana ambao hujaoa, unataka oa, nabii anasema nini? Wewe binti ambao hujaolewa, unataka olewa, nabii Branham anasema nini? Kwa mambo yote tuangalie nabii anasema nini. Bwana bariki. Unaenda kazini, unatumika, unapata mshahara wako. Ukishakuwa na ile mshahara kwa mkono wako, nabii anasema nini?
Amina.
Huyo mshahara ukishakuwa kwa mkono yako. Sasa uko na ule mshahara kwa mkono wako, sasa ujiswali pamoja na hii mshahara, nabii anasema nini? Nabii anasema pamoja na hii mshahara, toa fungo lako la kumi. Bwana bariki.
Amen.
Mambo yote tutembee kama jinsi nabii alisema, na Mungu atatubariki sana.
Amina. Amen.
Na Mungu atatubariki sana. Muda umefika, wenye mmoja anakuja anataka kwanza kuongea na wewe kuhusu mabaya ya ndugu fulani wala dada fulani. Anafika kwenye huko anaanza ongee, wewe ujiswali ndani yako, kwa hii kesi hii nabii anasema nini? Kwa hii kesi nabii anasema nini? Nabii anasema ukiona tu yenye nabii anasema utaachana na hiyo maneno na Mungu atakubariki. Sisi ni mnaona hapa wapendwa, sisi ni ufalme mwingine. Sisi ni ufalme na mfalme wetu ni Bwana Yesu Kristo. Sisi ni ufalme mwingine. Sisi ni watu wengine.
Amina.
Bwana wabariki. Na tabia zetu tofauti na wengine.
Amen.
Amina. Ndio kwa maana kwa kila swali, kwa kila jambo tutafute nabii anasema nini. Sasa kunyakuliwa kwa nabii na kwa Paulo ni tofauti. Paulo yeye alisema caught up, lakini nabii alisema rapture.
Kuinuliwa juu, kunyakuliwa.
Nabii alisema yeye, nabii anasema mimi nipitie hapo rapture. Bwana awabariki. Some kitu kingine nabii anasema. Hiyo hiyo mahubiri paragraph 65 66. Mahubiri hiyo hiyo kunyakuliwa.
Sijue kwa nini Nabii Branham alikuwa anasema mambo kama haya na mimi sijue kwa nini. Sijue ni kwa nini, sijue ni kwa nini Nabii alikuwa anasema mambo kama haya na mimi sijue kwa nini. Anasema hivi, but to the church, the bride, the rapture is a revelation to her.
Lakini kwa kanisa, bibi harusi, kunyakuliwa ni ufunuo kwake.
Ndio jinsi nabii anasema. Nabii anasema, but to the church, the bride,
Lakini kwa kanisa, bibi harusi,
the rapture is a revelation to her.
kunyakuliwa ni ufunuo kwake,
It's revealed to her.
imefunuliwa kwake.
Kwa bibi harusi kunyakuliwa ni ufunuo, na hiyo ufunuo inafunuliwa kwake. It's revealed to her. That's the revelation.
Kwamba ufunuo huo,
The true bride of Christ will be waiting for that revelation of the rapture.
bibi harusi wa Kristo wa kweli, yeye ataungoja huo ufunuo, atangojea ufunuo huo unyakuo.
Na ufunuo ni jambo la kipekee kati ya Mungu na mwanadamu, ya kibinafsi. Ni jambo la kibinafsi kati ya Mungu na mwanadamu. Ufunuo hawaufundishaki kumimbari. Kumimbari wanafundishaka ndio neno la Mungu, kisha Roho Mtakatifu analeta ufunuo. Bwana awabariki.
Amen.
Ndio maana mimi natoa tu neno, kisha Roho ya Mungu akupatie ufunuo, sababu rapture ni ufunuo. Ufunuo haiko mhubiri, haiko mchungaji anatoa ufunuo.
Kabisa.
Mchungaji anatoa neno, kisha Mungu anakupa wewe ufunuo.
Amina.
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 Ni hivyo mpendwa, kwa ajili ya kunyakuliwa. Nabii anasema ni ufunuo. Sasa anasema bibi harusi wa kweli wa Kristo ataongoja jinsi apate hiyo ufunuo. But to the church, the bride, the rapture is a revelation to her.
Lakini kwa bibi harusi ufunuo au unyakuo ni ufunuo kwake, inafunuliwa kwake
It's revealed to her that the revelation, the true bride of Christ will be waiting for that revelation of the rapture.
kwamba ule ufunuo, bibi harusi wa kweli wa Kristo atangoja ufunuo huo unyakuo.
Now it is a revelation, for the revelation is a faith.
Sasa ni ufunuo, na ufunuo ni imani.
You cannot have a revelation without it being faith.
Huwezi kuwa na ufunuo pasipo ufunuo huo kuwa imani.
Faith is a revelation
Imani ni ufunuo,
because it's something that's revealed to you.
kwa sababu ni kitu fulani kinafunuliwa kwako.
Faith is a revelation.
Imani ni ufunuo.
Okay, basi Bwana wabariki.
Amen.
Kwa bibi harusi kunyakuliwa ni ufunuo. Lakini Bwana wabariki. Lakini kwa kufuatana na mafundisho ya Nabii Branham, Nabii Branham anasema wakati tu vizazi vya kanisa vimekoma na bibi harusi amenyakuliwa. Hiyo ndio mafundisho ya Nabii Branham. Anasema hivyo. Acha nisome kitu moja nimeongea huko. Bwana wabariki sana. Nabii anasema kitu moja hapa. Sikutaka sana kuongea haya mambo sababu, lakini niliona kulikuwa swali moja ya mpendwa aliniswali kuhusu hiyo. Sasa kuna mambo nabii anasema kuhusu hiyo na kuhusu kunyakuliwa. Ninyi peke mnaona hapo anasema kwamba kunyakuliwa ni ufunuo. Paulo alisema caught up, yeye akatumia rapture. Sasa kunyakuliwa kwenyewe tunahubiri sana sisi pamoja na Wapentecost. Tunahubiri kunyakuliwa hiyo ya mtu anaondoka hapa iko napanda juu.
Hiyo ni yenye Paulo alihubiri. Kota kutoka hapa chini tunaenda huko na panda.
Mm.
Lakini nabii yeye akahubiri rapture.
Amen.
Sasa ninyi ni Waingereza, muangalie kwa makamusi zenu muone rapture inasema nini. Bwana wabariki.
Amen.
Anasema tuangalie kwanza. Basi Mungu awabariki sana. Nasikia nitaka kusema kitu moja hapa jioni. Nitaka kusema kuhusu Ufunuo. Nataka kusema kuhusu muhuri wa saba. Sasa nataka niseme kuhusu muhuri wa saba. Mungu awabariki. Muhuri wa saba, tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu. Tuangalie kwa kitabu ya Ufunuo sura 6. Ufunuo sura 6. Unajua sisi ni waaminio wa ujumbe wa Nabii William Branham. Hiyo ninapenda sana wapendwa, tuwe tunarudilia hiyo jambo tuielewe vizuri. Ufunuo sura 10, sura ya 6 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 16 ni wakati wenyewe Bwana Yesu yuko anavunja mihuri. Yuko anavunja muhuri baada ya nyingine, muhuri baada ya nyingine, muhuri baada ya nyingine. Bwana wabariki. Sura 5 ya Ufunuo ndio wakati Bwana Yesu anatwala kitabu, anachukua kitabu kwa mikono ambaye ya yeye ambaye alikuwa anakaa kukiti. Bwana Yesu anachukua kitabu. Ufunuo sura 5. Sasa Ufunuo sura 6, wakati amesha kuchukua kitabu anaanza kuvunja mihuri. Ufunuo sura 6 yote ni mihuri. Bwana Yesu anavunja mihuri moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Bwana wabariki. Anapomaliza kufika kwa Ufunuo sura ile Ufunuo sura 6 mstari wake wa 6, acha tuone ni wapi. Hiyo Ufunuo sura 6, hiyo Ufunuo sura 6, ni wapi? Hiyo Ufunuo sura 6, kwa mstari wake 12 tunaweza kusoma hapo. And I beheld when he had opened the sixth seal, and lo, there was a great earthquake, and the sun became black as sackcloth of hair, and the moon became as blood, and the stars of heaven fell unto the earth, even as a fig tree casteth untimely figs when she is shaken of a mighty wind. And the heaven departed as a scroll when it is rolled together, and every mountain and island were moved out of their places. And the kings of the earth, and the great men, and the rich men, and the chief captains, and the mighty men, and every bondman, and every free man hid themselves in dens and in the rock of the mountains, and said to the mountain and the rocks, fall on us, and hide us from the face of him that standeth on the throne, and from the wrath on the Lamb of the Lamb. For the great day of His wrath is come, and who shall be able to stand?
Ufunuo 6 mstari wa 12. Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na visiwa na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na nchi ya miamba na chini ya miamba na milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya Mwanakondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Bwana wabariki. Hiyo nilipenda tusome muhuri wa sita juu ya muone jinsi mihuri ilikuwa inafunguliwa tangia muhuri wa kwanza mpaka muhuri wa sita. Kila muhuri wakati walikuwa wanauvunja, ndani ya kila muhuri mulikuwa sauti, mulikuwa maneno, mulikuwa mifano katika kila muhuri, tangia muhuri wa kwanza mpaka muhuri wa sita. Tunafika muhuri wa sita, si ni huyu hapa ku sura ya sita. Tunaingia ku sura ya saba. Kwa mpangilio wa Biblia, kwa kuona jinsi Biblia tunazoea kuona mu Biblia, vile muhuri wa sita ulikomea hapa ku sura mstari wa 17, tunaanza sura ya saba. Muhuri wa saba ungeanza nao hapa sura ya saba mstari wa kwanza ingekuwa muhuri wa saba. Bwana wabariki. Lakini mtaona kwamba akishamaliza muhuri wa sita, Mungu anatia maneno mengine hapa sura ya saba bila kuongea kuhusu muhuri wa saba. Bwana wabariki. Bila kuongea kuhusu muhuri wa saba, anaenda kutia muhuri wa saba kwa sura ya nane. Haya mambo yote Mungu anafanya hivi kwa lengo fulani. Sasa anaenda kutia muhuri wa saba ku sura ya 8 mstari wa kwanza. Anasema, and when he had opened the seventh seal, there was a silence in heaven about the space of half an hour.
Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa.
Bwana wabariki. Muhuri wa saba wanatuambia alipofunua muhuri wa saba, hamuna ndani ya muhuri wa saba hamuna sauti wala mfano, iko kimya, hamuna kitu chochote ndani, hakuna kitu ya kuona ndani. Lakini mihuri ingine yote mlikuwa sauti, mlikuwa maneno, mlikuwa mifano, lakini muhuri wa saba ni kimya nusu saa. Ndani hamuna hata mtu hawezi kuona kitu ndani wala kusikia sauti. Bwana awabariki. Sasa nabii anasema hivi. Sasa ile muhuri wa saba yenye mnaona ndani yake mko silence, mko kimya ya nusu saa. Anasema hiyo muhuri wa saba nayo humu ndani yake mko matukio. Mwa ile muhuri wa saba mna matukio mule ndani, nayo mna mambo mule ndani. Bwana wabariki. Sasa matukio ya muhuri wa saba yenye kuwa ndani ya muhuri wa saba, nabii anasema njoo Ufunuo sura 10. Bwana wabariki. Mwangalie Ufunuo sura 10. Si tulisoma saa hii. Tulisoma nini Ufunuo sura 10? Mmoja tusomee haraka haraka. Ufunuo sura 10. Ndugu mmoja tusomee haraka haraka sura 10 mstari wa kwanza mpaka 7. Sasa ile yenye mtasoma pale Njoo matukio ya ilikuwa muhuri wa saba. Ndio.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Kimetiwa
Ni hapo.
Ufunuo 10.
Sura 10. Mstari wa kwanza mpaka 7.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
Sasa hii ni tunasoma saa hii, hii ni tuko tunasoma saa hii. Njoo tukio ya muhuri wa saba. Muhuri wa saba ni malaika wa uwezo mwenye kunashuka mbinguni. Hiyo ndio muhuri wa saba.
Amen. Amen.
Soma.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonena na hizo ngurumo saba, usiandike. Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii.
Amen.
Amen.
Basi Bwana wabariki. Hiyo tunasoma hapo Ufunuo sura 10 ni matukio ya muhuri, ndio ilikuwa ndio mambo ilikuwa muhuri wa saba. Ufunuo sura 10, hiyo Ufunuo sura 10 mnaona hapo, ile huyo malaika wa uwezo mnaona anashuka hapo. Hiyo ndio maneno ilikuwa muhuri wa saba. Tusome nabii. Wapatie hii. Wapatie hii.
Maswali, questions and answers, maswali na majibu.
Maswali na majibu. Maswali na majibu.
Tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 1964 Jioni.
Jioni.
Swali namba 422 para ya 1177.
Hivyo.
Ndio. Para ya 1177 swali namba.
Swali inasema hivi: is the seventh angel as spoke of Revelation 10 the same person as Elijah of Malachi 4?
Je,
Ni namba 4, question and answers namba 4. Namba 4, namba 4. Question and answer 4. Ah, yes. Sasa tusome tusikie ngisi nabii anasema, nabii wetu yuko nasema hapo. In the seventh angel as spoken of Revelation 10, the same person as Elijah of Malachi 4?
Je, yule malaika wa saba kama ilivyonenwa katika Ufunuo 10 ni mtu yule yule kama Eliya wa Malaki 4?
Did I answer that?
Je, nimelijibu hilo?
That don't sound like I answered that.
Hilo halisikiki kama vile nimekwisha lijibu.
Yes, is the same person.
Ndiyo, ni mtu yule yule.
Revelations 10
Ufunuo 10
is the seventh angel's message.
ni ujumbe wa malaika wa saba.
Ndugu Branham ujumbe wake ni Ufunuo sura 10. Bwana wabariki. Huyo ndio ujumbe wa ndugu Branham, ni Ufunuo sura 10. Na Ufunuo sura 10, wakati unafungua Biblia kwa kusoma, watakwambia ngurumo saba, watakwambia malaika wa uwezo alishuka toka mbinguni. Hiyo ndio ujumbe wa ndugu Branham. Bwana wabariki. Revelation 10 is the seventh angel's message,
Ufunuo 10 ndio ujumbe wa malaika wa saba,
which the seventh angel messenger of the seventh church age, which is Malachi 4.
ambapo malaika wa saba ni mjumbe wa wakati wa saba wa kanisa ambayo ni Malaki 4.
Bwana wabariki. Wapendwa ndugu zangu na dada, ujumbe wa ndugu Branham unaitwa Ufunuo sura 10. Ndio ujumbe wa ndugu Branham. Amina.
Amen.
Wakati wowote katika imani yako au yafikia hapo Ufunuo sura 10, ungali mbali na ujumbe wa ndugu Branham.
Amen.
Tunasoma ingine. The Feast of the Trumpets.
Sikukuu ya Baragumu tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 1964, para ya 264.
Bwana wabariki. Unaweza soma. Nitupatie, umeipata? The Feast of the Trumpets ya 64, tarehe 19 mwezi wa 7.
19 mwezi wa 7.
Mchana ndiyo asubuhi. Paragraph 264. Unaweza soma hiyo. Look, I want to say one more thing.
Angalia, nataka niseme kitu kimoja kingine cha ziada magharibi sasa.
Closing now. Don't miss this.
Usilikose hili,
How striking.
jinsi ilivyo la kushtua
From the seventh angel's messenger of the seventh seal.
kutoka kwa malaika wa saba, mjumbe wa ule muhuri wa saba.
Ndugu Branham anatuambia yeye ni mjumbe wa muhuri wa saba, kwa sababu muhuri wa saba na Ufunuo 10 ni kitu moja, kitu kimoja. Bwana wabariki. Messenger of the seventh seal.
Mjumbe wa ule muhuri wa saba.
Message in Revelation 10
Ujumbe katika Ufunuo 10
was the seventh seal.
alikuwa yeye ndiye muhuri wa saba.
Bwana wabariki. Amina. Wapendwa, ujumbe wa ndugu Branham unaitwa muhuri wa saba. Ndugu Branham ni mjumbe wa muhuri wa saba. Bwana wabariki. Sasa muhuri wa saba ni nini? Amina. Sababu ndugu Branham ni mjumbe wa muhuri wa saba. Alafu muhuri wa saba ni nini? Bwana wabariki. Kabla hatujaendea hiyo, tusome tena hapa Ufunuo sura 5. Ufunuo sura 5
Ujumbe huo unaitwa Ufunuo sura ya 5,
ni ujumbe, ni ujumbe wa nabii, ujumbe.
unaitwa
Ufunuo sura 5 sehemu ya pili
tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1961, para ya 207.
207.
Revelation chapter Part 2.
Tayari tunaweza lisoma hilo. Nasikia kama iko tayari huko. Sawa. The seventh and the last one of these seals,
Ya saba na ya mwisho,
wa saba na wa mwisho wa mihuri hizi.
Wa saba na wa mwisho kati ya mihuri hizi, katika mihuri hii.
Okay. The seven and the last one of these seals,
Ya saba na ya mwisho katika mihuri hii,
when they are opened, wakati unafunuliwa,
wakati unafunuliwa, inapofunuliwa.
Sawa.
Sawa.
Wa saba na wa mwisho katika mihuri hii wakati inapofunuliwa.
Okay.
Aha.
Yeah.
When they are opened,
Wa saba na wa mwisho katika mihuri hii wakati inapofunuliwa,
it's found in Revelation the 10th chapter.
inakutwa katika Ufunuo sura ya 10.
Amen. There was a mighty angel which was Christ
Kulikuwepo na malaika mkuu ambaye ni Kristo
come down, come down and put one foot on the land and
akishuka na kuweka mguu mmoja juu ya nchi kavu na mwingine juu ya bahari,
one on the sea, and raised up his hand and said,
na kuinua mkono wake juu na kusema,
the day is finished.
siku imekwisha,
Time is run out.
wakati umeondoka,
It's all over.
yote yamekwisha,
Time shall be no more.
hapana wakati tena.
Amina. Muhuri wa mwisho ambao ni muhuri wa saba unapofunuliwa unapatikana mu Ufunuo sura 10. Amina. Bwana awabariki. Sasa muhuri wa saba ni nini? Muhuri wa saba ni nini? Sasa utaelewa ujumbe. Ndugu Branham anasema ujumbe wake yeye ni muhuri wa saba. Sasa muhuri wa saba ni nini?
Amen.
Souls that are in prison now.
Nafsi zilizoko kifungoni sasa.
Bwana wabariki. Nabii anasema hivi.
Tarehe 10 mwezi wa 11,
Mwezi wa 10, souls that is prison now.
tarehe 10 para 136.
Umeipata paragraph. Tuanzie ku 37. 37. Bwana wabariki. 37. Bwana wabariki. Sikili, tusome wapendwa. The seven is always the mystery.
Saba daima ni siri, ni fumbo.
Watch that seven.
Hebu angalie hiyo saba,
That's the finish.
hiyo ndio mwisho, ndio kumaliza.
That was the coming of the Lord.
Hiyo ilikuwa ndio kule kuja kwa Bwana.
Heaven was quite silent. Nobody moved.
Mbingu ilikuwa kimya kimya kabisa, hakuna kilichosogea,
Because Jesus said himself, not even an angel of heaven knows when I will return.
kwa sababu Yesu mwenyewe alisema ya kwamba hakuna hata malaika mbinguni anayejua wakati nitakaorudi mimi.
I don't even know it myself, what time.
Hata mimi mwenyewe sijui ni wakati gani.
The Father has put that in his mind.
Baba ameliweka hilo katika akili zake.
God alone knows it. The Spirit
Mungu peke yake ndiye anayelijua hilo, yule Roho
said, I didn't know it.
alisema mimi sikulijua,
Then it wasn't revealed.
kisha halikufunuliwa.
When that seventh trumpet sounded, or the seventh angel,
Wakati ile baragumu ya saba ilipolia, au yule malaika wa saba,
a seal was opened.
muhuri ilifunguliwa.
Then there was silence in the heaven.
Kisha kulikuwa na kimya mbinguni.
It wasn't give away
Unaona, haikutolewa.
what would take place.
Haikujulikana nini kingetokea.
Nabii anasema muhuri wa saba ni ujio wa Bwana Yesu Kristo. Sasa yeye nabii ambaye ni mjumbe wa muhuri wa saba, kwa kuongea namna nyingine tutasema Nabii Branham ni mjumbe wa ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo. Amina. Nabii Branham ni mjumbe wa ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo. Huyo ndio ujumbe wa ndugu Branham, ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo. Bwana wabariki. Maana ukitaka kuongea ujumbe wa ndugu Branham, ambia watu ujumbe wa ndugu Branham ni ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo. Sababu nabii anasema yeye ni mjumbe wa muhuri wa saba, na muhuri wa saba ni ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo. Nimuone Yesu, nisipomuona Yesu, lakini Nabii Branham ni mjumbe wa ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Tusome neno ingine.
Amen.
The Lamb took his book.
Mwanakondoo alikitwaa kitabu chake.
The Lamb, ni hiyo hiyo kitabu, hiyo hiyo paragraph, hiyo hiyo kitabu.
Pale ya 208, 208.
Bwana wabariki. Tunasoma. There is silence in heaven. The Lamb took his book. Ni hapo hapo tulikuwa, ni hapo hapo, ni hapo hapo. The Lamb took his book.
Yule mwanakondoo alikitwaa kitabu chake.
When the seventh seal just ready for it to be opened,
Wakati ule muhuri wa saba ukiwa tayari kufunguliwa,
the sixth seal.
ule muhuri wa sita, nakumbuka
Remember, he hid the seventh seal from us.
aliuficha muhuri wa saba kwetu.
He wouldn't do it.
Asingeweza kufanya hivyo.
When the angel stood day by day telling it, but then he wouldn't do it on that one.
Wakati yule malaika alisimama siku kwa siku akieleza hilo, lakini asingeweza kufanya jambo hilo kwenye huo.
There is silence. There is silence in heaven.
Kulikuwepo na kimya mbinguni,
No one knew.
hakuna aliyefahamu.
It was the coming of the Lord.
Ilikuwa ni kule kuja kwa Bwana.
Muhuri wa saba, hiyo kimya ya nusu saa ni ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wabariki. Tusome sasa hii kitabu anaitwa Breach.
Pengo kati ya nyakati saba za kanisa na mihuri.
Nataka tuangalie kama tunaweza kuona kitu moja kwa hii kitabu. Bwana wabariki. Hiyo tunaita muhuri wa saba. Bwana wabariki. Muhuri wa saba ni Ufunuo sura 10. Ufunuo sura 10 ni Kristo mwenyewe yuko anashuka. Bwana wabariki. Nataka mnifuate vizuri. Muhuri wa saba ama Ufunuo sura 10 ni tukio la watu wawili.
Amen. Amen.
Bwana wabariki.
Amen.
Ni tukio la watu wawili.
Amen.
Hao watu wawili wanaitwa wa malaika.
Amen. Amen. Amen.
Bwana wabariki. Kuna mmoja eko nashuka mbinguni.
Amen.
Huyu mwenyewe anashuka mbinguni anaitwa malaika wa Uwezo. Malaika mkuu mwenye nguvu, malaika mkuu huyu. Na huyu malaika mkuu si mwingine, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio huyu malaika mkuu. Amina. Sasa huku kudunia Kuko malaika wa saba ambaye ni ndugu yetu Branham.
Kuna malaika saba.
Bwana wabariki.
Amen.
Tulisoma na nyinyi, nabii anasema muhuri wa saba wakati unafunguliwa tutaupata Ufunuo sura 10. Ufunuo sura 10 kuna malaika mwenye nguvu. Na Ufunuo sura 10 mna pia malaika wa saba. Bwana wabariki. Wapendwa, sikilizeni. Hiyo ujio wa pili wa Yesu Kristo watu wanaongojea, watu wanahubiri, ni tukio ya watu wawili. Bwana wabariki. Itakuwa ni tukio la watu wawili. Mmoja anashuka mbinguni, mwingine yuko duniani. Huyu wa mbingu anashuka juu ya mwenye kuwa duniani. Wakati inakuwa hivyo, mnapata ujio wa pili. Wakati inakuwa hivyo, tunapata ujio wa pili. Bwana abariki. Tusome. Tusome kwa hii kitabu The Breach between the seventh church age and the seventh seal.
Ile pengo kati ya nyakati saba za kanisa na para ya nadhani itakuwa ni 40.
Mihuri 40. Angalia kwanza 40 tu. Wanatia 74. Okay. Sawa ni. Now,
Sasa
you see,
unaona,
I'm just not making that up.
sijaribu kulitengeneza hili.
That's what it that said the Lord.
Hiyo ni Bwana asema hivi.
I read it to you out of the book.
Niliwasomeeni kutoka kwenye kitabu.
The sounding of the seventh angel's message.
Kule kutangazwa kwa ujumbe wa malaika wa saba.
The mystery of God should be finished.
Si ile siri ya Mungu lazima imalizike.
That's been declared by his holy prophets.
Ile ambayo ilitangazwa na manabii wake watakatifu.
That the prophets who has wrote the word,
Kwamba wale manabii walioandika lile neno,
at the sounding of the seventh church age,
wakati wa kutangazwa kwa wakati wa saba wa kanisa,
the last church age,
wakati wa kanisa, wakati wa mwisho wa kanisa,
all the loose ends that through these church ages have been prophets at,
sehemu zote zilizolegea kupitia hizi nyakati za kanisa ambapo walizipapasa papasa,
will be wound up together.
zitakusanywa zote pamoja.
And when the seals are broken and the mystery is revealed,
Na wakati mihuri inapovunjwa na siri kufunuliwa,
down comes the angel,
hapo anashuka yule malaika,
the messenger,
yule mjumbe, Kristo,
Christ, setting his foot upon the land,
akiweka mguu wake juu ya nchi kavu,
up and upon the sea,
na juu ya bahari,
with a rainbow over his head.
na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
Now, remember, now remember, this seventh angel is on earth at the time of his coming.
Sasa kumbukeni. Sasa kumbukeni, huyu malaika wa saba yuko duniani wakati wa kuja kwake.
Amina. Wakuja
Wa kuja huku.
Hallelujah.
Wakati wa kuja huku.
Remember,
Kumbukeni,
this seventh angel
huyu malaika wa saba yuko duniani wakati wa kuja huku.
is on earth at the time of this coming. Amina.
Amina.
Bwana awabariki.
Amen.
Wapendwa, tuamini ujumbe wa ndugu Branham. Kuambatana na ujumbe, Bwana wetu Yesu Kristo siku atashuka, atakutana na ndugu Branham akiwa duniani. Sababu hatuna Wakristo wawili huyo Nabii anasema huyo angel, huyo malaika mwenye nguvu, hakuna mwingine isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa wakati yuko anashuka, Nabii anasema malaika wa saba atakuwa duniani wakati wa ujio huu. Atakuwa duniani. Sasa malaika wa saba ameenda. Na wewe unaongoja Yesu aje. Mnaamini kama Ufunuo 10 imeshatimia? Hauwezi kamwe, hauwezi kamwe kuamini ngurumo saba limetimia bila ujio wa Bwana Yesu Kristo. Kamwe. Kwa sababu ngurumo saba ni Ufunuo sura 10. Ufunuo sura 10, malaika wa uwezo anashuka toka mbinguni. Na malaika wa uwezo ni Kristo mwenyewe.
Amen.
Amen.
Malaika wa uwezo ni Kristo mwenyewe. Hii wacha niseme kitu kingine. Hii niseme nini? Ndio mafundisho ya uongo ya ndugu Branham. Hii njo false doctrine. False doctrine ya ndugu Branham njo hii.
Yaani hii ndio inaitwa mafundisho ya uongo ya ndugu Branham.
Njo dunia inaita mafundisho ya uongo. Hii njo dunia inaita mafundisho ya uongo. Njo hii ndio false doctrine ya ndugu Branham.
Hiyo ndio mafundisho ya uongo ya ndugu Branham.
Njo yenyewe watu wanaita mafundisho ya uongo. Bwana wabariki. Lakini ninajua Branham alikuwa anaongea kwa mizabibu miwili.
Amen.
Ndugu Branham alikuwa akiongea kwa mizabibu miwili. Haiwezekani kwa mwendeleo wa Biblia kuambatana na maandiko, hauwezi amini ngurumo saba zinafunuliwa alafu ujio wa pili wa Yesu ngali utafanyika. Hauwezi amini hiyo. Katika mapa plan ya Mungu, hiyo haiwezekani.
Mpango.
Ukisema ngurumo saba zinafunuliwa, maana yake unasema malaika wa uwezo ameshashuka. Sababu malaika wa uwezo njoo iko naleta ngurumo saba. Na malaika wa uwezo si mwingine, ni Kristo mwenyewe. Ukishasema muhuri wa saba umefunuliwa, mpendwa, umefanya makosa. Kusema muhuri wa saba umefunuliwa, umefanya makosa. Ukishasema muhuri wa saba umefunuliwa, maana yake unasema Yesu ameshakuja.
Amina. Amen.
Hiyo ni hivyo. Hiyo jinsi ilivyo. Ukishasema muhuri wa saba umefunuliwa, maana yake unasema Yesu amekuja.
Amen.
Sasa unaona ya kwamba ulikuwa umeshajiingiza.
Mambo fulani ambao haukuelewa vizuri, nakushauri urudi kwanza nyuma. Nakushauri upige hatua moja kwanza nyuma, ufikirie vizuri mambo ambayo uliyaamini, sababu muhuri wa saba ni ujio wa Kristo. Muhuri wa saba ni Ufunuo sura 10. Muhuri wa saba ni malaika wa uwezo anashuka mbinguni anakuja duniani. Na huyu malaika wa uwezo ni Kristo mwenyewe.
Amen.
Hawezi fika wakati ndugu Branham hayupo. Hawezi fika wakati ndugu Branham hayupo.
Hallelujah.
Kufika kwake atakutana ndugu Branham akiwa mzima hapa. Saa zingine tuisome tena, tuisome tena.
Chakula cha tai.
Tuisome tena. Tuisome tena. Bwana wabariki.
Ile ile.
Ndugu, ile ile tuisome tena.
Para ni 40, pengo kati ya nyakati za kale.
Ile ile tuisome tena. Labda mara ya kwanza tukisoma vizuri, tuisome tena. Ndio maana wataalamu wa dunia, watu ambao wataalamu wa hii dunia, watu wa akili wa hii dunia, sawa vile ndugu Frank Ewald Frank, yeye alichongopea mbali sana kusema ngurumo saba zinafunuliwa, sababu anajua matukio. Ndugu Frank huyo Alemani, huyo Alemani huyo ndugu Frank, wewe nani ndugu Frank, Ewald Frank, yeye ni mwerevu sana.
Ewald Frank.
Aliona asijiingize mambo kama haya. Ni mwerevu sana. Aliona vizuri asijiingize maneno kama haya ya kusema ngurumo saba zimefunuliwa. Ni mwerevu sana, alikimbilia mbali. Kwa sababu ukiingiza tu kichwa maneno ya ngurumo saba, maana yake unasema Yesu ameshakuja. Ndio maana werevu wa dunia hii wanaikimbilia mbali. Lakini watoto wachanga ambao si werevu wao wanaingia.
Amen.
So now you see,
Sasa unaona,
I'm just not making that up.
sijaribu kulitengeneza hili.
That's what
Hilo
it is that saith the Lord.
ni Bwana asema hivi.
I read it to you out the Bible. I read it to you out the Bible, the book.
Ninawasomeeni kutoka katika kitabu
The sounding of the seventh angel's message, the mystery of God should be finished.
Kutangazwa kwa ujumbe wa malaika wa saba, siri ya Mungu lazima imalizwe
That's been declared by his holy prophets.
kama walivyotangaza manabii wake watakatifu.
That's the prophet who has wrote the word.
Hao ndio manabii walioliandika lile neno.
At the sounding of the seventh church age,
Wakati wa kutangazwa kwa wakati wa saba wa kanisa, wakati wa mwisho wa kanisa,
the last church age, all the loose ends that through this church age have been broken
sehemu zote zilizolegea ambazo kupitia nyakati zote za kanisa zilikupapaswa papaswa
will be wound up together.
zitakusanywa zote kwa pamoja.
And when the seals are broke
Na wakati mihuri inapovunjwa
and the mystery is revealed,
na siri kufunuliwa,
down comes the angel,
ndipo anaposhuka yule malaika,
the messenger, Christ,
yule mjumbe Kristo
setting his foot upon the land and upon the sea with a rainbow.
Over his head.
Akiweka mguu wake juu ya nchi na mguu na mwingine juu ya bahari, akiwa na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
Kwa Kiingereza, ukisikia mtu yuko anakuambia, yuko anaongea kwa Kiingereza, anasema remember, maana yake anakuambia hii jambo usilisahau. Kwa Kiingereza ukiona mtu anaongea anakuambia remember, maana yake anataka kuambia hii jambo nataka kuambia saa hii usilisahau.
Amen.
Anasema now remember,
Sasa kumbuka,
this seventh angel
huyu malaika wa saba
is on earth
yuko duniani
at the time of this coming.
wakati wa kuja huku.
Bwana wabariki. Tuongeze andiko nyingine. Bwana wabariki.
Amen.
Soma uwapatie ile ile tu kitabu.
Ujumbe ule ule para ya 44.
44, ile ile ujumbe.
Ujumbe huo para ya 44.
Umepata? Now we see that this seven seal book now
Sasa tunaona kwamba hiki kitabu kilichotiwa mihuri saba sasa ni siri ya ukombozi.
is the mystery of redemption. It's a book of redemption from God.
Ni kitabu cha ukombozi kutoka kwa Mungu.
Now, all the mysteries at this time should be finished at the sounding of this messenger.
Sasa siri zote katika wakati huu lazima ziwe zimemalizika wakati wa kutangazwa, wakati wa kutangaza kwa
Malaika huo.
wakati wa tangazo la malaika huyu. Wakati wa kutangaza kwa mjumbe huyu.
Now all the mystery at this time should be finished at the sounding of this messenger.
Sasa siri zote lazima zimalizike wakati wa kutangaza kwa mjumbe huyu.
Now, here is the angel on earth.
Sasa hapa yuko malaika duniani.
Umenisaidia sana wakati unataya ndugu Branham, William Branham. Umenisaidia. Now,
Sasa
here is the angel.
hapa yuko huyu malaika,
The angel on earth.
malaika duniani,
And another angel,
na malaika mwingine
mighty messenger,
mjumbe mkuu akishuka.
come down. See, this angel,
Huyu malaika
William Branham, was a heavenly angel, messenger.
alikuwa ni malaika wa duniani, mjumbe,
But here comes one down from heaven,
lakini hapa anakuja mwingine kutoka mbinguni,
a rainbow covenant.
ile upinde wa mvua, agano.
See,
Unaona,
only Christ it could be.
ni Kristo peke yake ndiye angeweza kuwa.
Amina.
Amen.
Wamalaika si wao hawa hapa. Si wao hawa. Si malaika wa ardhini. Malaika mwingine wa kutoka mbinguni yeye. Wamalaika wawili wako hapa. Sasa hao wamalaika wawili, huyu mmoja huyu kwa kutumika kazi zake, huyu mmoja anahitaji mwili. Ndio maana alimwambia hivi, usinywe pombe.
Hallelujah. Amen.
Utakuwa mwili wako kwa vyovyote, sababu utakapokuwa mtu mzima, nina kazi ya kufanya na wewe. Haleluya. Wapendwa, sina njia nyingine ya kuhubiri maneno haya. Sina njia nyingine. Hii ni njia pekee ninayo. Bwana wabariki.
Amen.
Amen.
Wamalaika Wapo hapo. Bwana wabariki.
Amen.
Si kwa picha, si kwa manyumba zenu, hata kwa vitabu ya nabii. Si anaita huyu malaika.
Amen.
Malaika mmoja huyu, malaika mwingine huyu. Sasa huyu alishuka ndani ya huyu. Wakati huyu anaingia ndani ya huyu. Huyu sasa wakati anaingia ndani ya huyu, Luka 17 inatimia.
Amen.
Luka 17 inatimia. Anaanza kupambanua siri za mioyo ya watu.
Amen.
Mwenye alikuwa anapambanua siri za mioyo ya watu haiko huyu. Huyu hawezi kupambanua siri za mioyo ya watu. Hana uwezo wowote ya kujua siri ya moyo wako. Hana uwezo wowote. Sasa huyu ndani yake ndio alikuwa anajua moyo wako unawaza nini.
Amen.
Bwana wabariki.
Amen.
Kisha wakaenda, kisha kukakuwa kifo, gari ikakuwa ikapiga huyu. Oh! Wakati gari inapiga huyu, huyu akajiondoa. Huyu akarudi kumavumbi, huyu akabakia ndani.
Amen.
Bwana wabariki.
Amen.
Tusome nabii fasi moja. Mungu asaidie. Naweza kupata nafasi wapi haraka haraka? Mungu awabariki sana. Nataka nipate nafasi kwenye nabii kunasema juu ya kuingia kwa mwili huyu kumavumbi. Kwenye mavumbi. Nataka nipate nafasi. Nataka nipate nafasi. Naona Mungu ananisaidia. Bwana awabariki. Okay, tuangalie nini? Mpendwa, tuangalie El Shaddai.
Ujumbe El Shaddai, tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 1959, para ya E 73.
Umepata? Bwana awabariki. Sikiliza nabii anasema, Lord God, be merciful
Bwana Mungu unirehemu na kwa haraka Bwana uwatikise.
and quickly, Lord, shake them. Nabii naomba Mungu atutikise. Nabii naomba Mungu atutikise. Bwana wabariki. Maana yake atutikise.
Amen.
Atutikise mpaka kizehebu kitoke ndani.
Amen.
Lord, shake them.
Bwana uwatikise,
Let them not look at flesh.
wajalie wasitazame mwili,
That same flesh that God dwelt in disappeared in a little bit after that.
ule mwili ambao Mungu alikaa ndani yake ulipotea.
Hapa iko naongea kuhusu hiyo Genesis 18 wakati wa Sodoma, jinsi Mungu alikuwa mwa ule mwili.
Alikuwa na
Ndio ule mwili alikuwa anaongea saa hii.
Mwanzo 18 wakati Mungu alipopotea baada ya hiyo huduma
Anaendelea. Vanished because God only used it.
ulitoweka kwa sababu Mungu aliutumia tu.
So will the flesh that is using now.
Vivyo hivyo Na mwili huu ambao anautumia sasa
will vanish one of these days.
utatoweka moja ya siku hizi.
It will go back to the dust of the earth
Utarudi kwenye mavumbi ya ardhi Bwana akikawia.
if Jesus tarries. But the Spirit of God will live on forever.
Lakini Roho wa Mungu ataendelea kuishi milele.
Lord, let people see this.
Bwana, jalia watu walione hili.
Huyu mwili Mungu aliitumia kwa muda kwa kutimiza Luka 17. Mungu alipomaliza kazi ya mwili ilirudi kumavumbi. Ndio maana hawezi anza maombi, hey, Mungu, we Mungu wangu Branham, we Mungu Branham ambao ulikuwa mwa kizazi, hapo unashikwa na pepo. Mwili ulitumiwa kwa muda kwa kutimiza maandiko.
Ndio.
Maandiko Mungu akishamaliza kutumia maandiko, basi kazi ya mwili imekwisha.
Amina.
Anaurudisha mkumavumbi. Alafu Roho wa Mungu anaendelea mkanisa.
Amina.
Bwana abariki. Hii saa hapa kwenye tuko saa hii, mwili huu umelazwa huko Jeffersonville. Lakini huyu yeye hiyo accident haikumpata huyu.
Amen. Hiyo ajali haikumpata.
Hiyo ajali haikupata huyu. Bwana wabariki. Wakati walienda mkaburi huko ya Jeffersonville abakutia huyu. Huyu yeye alibaki. Kwa sababu Dar es Salaam kuna bibi harusi.
Amen.
Ilibidi huyu abaki kwa kuwa ndani ya bibi harusi.
Amina.
Bwana wabariki. Sasa hivi ndani yetu huyu ndio yuko. Branham kazi yake iliisha, ameshatimiza maandiko, kazi yake iliisha. Mungu awabariki.
Amen.
Unaweza kuongeza lingine neno. Unaweza kuongeza lingine. Asante Bwana Yesu. Mungu awabariki sana. Anasema hapa hivi, Bwana awabariki. Kwa hiyo ujumbe wapatie ujumbe.
Is there anything too hard for the Lord? Je, kuna jambo lolote gumu kwa Mungu, kwa Bwana? Imehubiriwa tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 1960.
Nasoma andiko ingine moja tunakomea hapa. Paragraph
Hii 21.
Mungu awabariki. Sasa nataka mjue hivyo. Tunaweza soma. And after the other two and went they appointed place to preach the gospel.
Na baada
Hii nabii iko naongea hiyo maneno ya kitabu cha Mwanzo sura 18 kwenye Mungu alionekana kudunia na malaika wake wawili.
na 8
Sababu Bwana Yesu alisema sisi mwana wa Adamu huku kwetu tutampokea, tutakuwa naye kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Sodoma. Sasa nabii iko anaonyesha sasa hiyo maneno ya kule Sodoma ili tuone yenye inafanyika leo. Okay, anasema and after the other two had went to their appointed place to preach the gospel.
Na baada ya wale wawili kuelekea sehemu yao iliyokuwa imechaguliwa kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili.
Wale wawili Wale wawili njoo ile wakati ilikuwa ni Gabriel na Mikael wakaenda kusodoma, lakini leo ilikuwa ni Billy Graham na Oral Roberts wakaenda kumadhehebu.
Amen.
This one who he called Lord,
Huyu hapa moja ambaye yeye alimuita Bwana,
and that Lord is capital Lord,
na hiyo Bwana yenyewe ni herufi kubwa.
Elohim the great mighty Jehovah, He was in the flesh, a man.
Elohimu yule Yehova mkuu mwenye nguvu alikuwa ndani ya mwili mtu.
Amina.
Amen.
Elohim alikuwa ndani ya mtu wakati kule kusodoma. Someone said to me some time ago, said, now, wait just a minute, Bill.
Mtu mmoja aliniambia wakati fulani uliopita kwamba hebu ngoja dakika moja Bill.
You don't really believe that that was God, that man was God?
Je, unaamini kabisa kwamba yule mtu alikuwa ni Mungu? Hauamini kabisa kwamba yule mtu alikuwa ni Mungu?
I said, I sure believe it was God.
Nikasema naamini kwa hakika kabisa kwamba alikuwa ni Mungu.
Said, how in the world could God ever be in a human form?
Kasema, ni wapi hapa ulimwenguni ambapo Mungu amewahi kuwa katika umbo la kibinadamu?
I said, well, you might think it was theophany, but it wasn't, because he ate the flesh of cow, calf, drink milk, eat canned bread, sat there, talk. He was a man.
Vema, unaweza ukafikiri kwamba yeye alikuwa ni theofania. Kwa nini?
Haikuwa theophany.
Lakini haikuwa, kwa sababu yeye alikula nyama ya ng'ombe, akanywa maziwa, akala mkate wa ngano, akakaa pale akaongea. Alikuwa ni mtu.
Sasa huyu mtu huyu njoo mwenye Luka 17 inasema na sisi tutampokea kwa siku ya mwisho. Na ilifanyika wakati huyu anaingia humu na sisi tukapata mtu wa hivi.
Amen.
Bwana abariki. Oh, why it's easy for our God to just reach over and get a handful of calcium.
Kwa nini ni rahisi kwa Mungu wetu kufikia kuchota tu mkono mmoja wa calcium, madini ya calcium,
Hapa ni kwepesi sana Mungu wetu.
kunyosha mkono wake na kuchota
Potash and petrol
madini ya calcium, potashi na petroli.
were made out of 16 different elements of the world.
Tunatokana na chembechembe 16 za ulimwengu huu.
He made all the elements just reach over and grab a handful of elements, say,
Alifanya chembechembe zote hizo, kwa hiyo alienda tu pale akachota mkono mmoja wa chembechembe hizo, akasema
step in that Gabriel.
ingia humo Gabrieli.
Reach over, reach over, and get another.
Hebu akaenda akachota na mwingine,
Set in that Michael.
ingia humo Mikaeli.
Get another
Akachukua chota nyingine ya kwa ajili yake mwenyewe,
for himself. Set in there.
akaingia mle.
Why sure?
Kwa nini? Hakika
You will call me someday.
utaniita siku moja, ataniita yeye siku moja,
Ataniita. And I may not be no more than that. And he will call me back into my body at a resurrection.
naye ataniita na sitakuwa tena.
Atanirudisha, atanileta tena kwa ufufuo.
Okay.
We got the mighty God for our God.
Tunaye Mungu mwenye nguvu, Mungu wetu, na hakika naamini kwamba ilikuwa ni yeye,
Sure, I believe it was him. And then disappear and vanish.
na kisha akatoweka na kupotea.
He just used that just as long as he wanted to.
Alitumia tu hilo maadamu tu alitaka tu kufanya hivyo,
Then just send it back to the dust again.
kisha akairudisha kwenye mavumbi tena, akaurudisha kwenye mavumbi tena.
Ule mwili Mungu akaurudisha kwenye mavumbi tena. He will use you as long as he wants to. And then send you back to the dust.
Atakutumia wewe maadamu tu anataka, na kisha anakurudisha kwenye mavumbi.
He will use me as long as he wants to. And then I go back to the dust.
Atanitumia maadamu tu yeye anataka, na kisha baadaye atanirudisha kwenye mavumbi.
But woe, that glorious thought, that glorious truth.
Lakini lo, wazo hilo,
Someday you will call and you will rise from the dust.
lakini lo, wazo hilo lenye utukufu, huo ukweli wa utukufu, siku moja ataniita na nitafufuka kutoka kwenye hayo mavumbi.
Bwana wabariki. Ndugu Branham iko wazi, anaonyesha jinsi Mungu atamtumia na baadaye mwili utarudi kwa mavumbi, sababu itakuwa kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma.
Sodoma.
Wakati wa Sodoma Mungu aliokota mwili akaingia ndani, akaokota mwingine akatia Gabriel na Mikael, wakaenda kwa Abrahamu, wakawa wanadamu kabisa katika miili, wakaenda kwa Abrahamu. Baada ya hiyo mwili ikarudi kwa mavumbi. Sasa Bwana Yesu alisema huyu mwana wa Adamu mwenye atakuja leo itakuwa kama wakati wa Sodoma. Maana yake tutampokea mtu ambaye mwili itakuwa ni mwili yenye si mkamilifu, mwili yenye Mungu anaweza kuingia amo, anafanya kazi kwa muda. Sasa huyo mwili unarudi kwa mavumbi. Ni tofauti na mwili wa Bwana Yesu. Mwili wa Bwana Yesu hao uligeuka ukarudi nguzo la moto. Lakini ndio kwa maana Yesu mwana wa Adamu, wakati Yesu anatuahidi mwana wa Adamu, hakusema kama mwana wa Adamu atakuwa kama yeye, hakusema hivyo. Alisema mwana wa Adamu atakuwa kama Sodoma. Sababu alikuwa anajua kwamba itakuwa ni mwili yenye itarudia kwa mavumbi.
Hallelujah.
Bwana awabariki. Amina. Hapa kwenye tunaongea Luka 17 imeshatimia.
Amina, amina.
Na Luka 17 ikitimia ni mwana wa Adamu yenye na tunabaki nayo ni mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi ndio mwenye anabaki. Sasa mwana wa Daudi ni ujio wa tatu. Sasa kama unasema huyu mwana wa Adamu si ujio wa pili, sasa wewe kwako sasa ni nini? Sababu tukimaliza tu mwana wa Adamu tunaenda mwana wa Daudi. Sasa nabii anaonyesha kwa maandiko yote kama Luka 17 ilitimia. Bwana Mungu awabariki. Yesu Kristo, muhuri wa saba ulimleta Yesu ardhini hapa duniani. Tusome nabii kwa kumalizia.
Amen.
Bwana awabariki. Ndio maana wapendwa, wakati mnaenda kuomba Mungu, nyinyi muombe Mungu kama watu wa ujumbe. Muombe Mungu, usikuomba Mungu sawa watu wa madhehebu. Unakutana mtu unaomba Mungu wa Danieli, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Abednego. Ule Abednego unataka pale, wewe unamshinda na mbali.
Amina. Naam.
Abednego hawezi kufikia wewe.
Amina. Amen.
Ni kwa sababu unaisoma Biblia ni rahisi, ni mambo ya zamani imeshapita.
Amina, Mungu wa Branham.
Ndio maana unawaza kama alikuwa wa ajabu sana.
Amen.
Abednego hawezi kufika hapo wewe.
Amina.
Kwenye wewe uko na Abednego ni mbali sana.
Mbali, mbali. Amen.
Hii mambo ambayo wewe unajifunza leo, hii mambo tuko tunaona saa hii. Abednego, Meshaki, wakina Daniel, hii maneno yote walikuwa wanatamani waione.
Amina. Amen.
Walikuwa wanatamani waione. Kama leo hii leo tunatoka hapa kwa hii dunia, tunakutana na kina Daniel, wakina Musa, wakina Abednego, tunaanza ongea, tutawacha kwanza wao waseme maneno yao.
Amen.
Wataanza, mimi ni Daniel, nilitupwa hapo siku moja kwa shimo ya simba na simba ikashindwa kunila. Mimi ni wa Daniel ambao mnasoma kwa Biblia. Meshaki, Abednego akasema sisi njoo wale tulikuwa ndani ya tanuri ya moto na ikashindwa kututeketeza. Ni sisi hao. Sisi njoo. Musa akasema mimi ndio nilivunja bahari nyekundu. Ni mimi hapa. Wataongea maneno yao na watamaliza. Watakapomaliza sisi sasa tutawaambia, unajua nini Daniel, kuna maneno fulani wewe Daniel ulikuwa unapenda uyajue. Wewe Daniel, kuna maneno fulani ulikuwa unapenda uyajue, ukaomba ukafunga juu uyajue, lakini Mungu anakuambia hautayajua leo, wewe uende zako, lakini siku ya Yale maneno yatajulikana.
Amen.
Wakati tutaanza kuongea hivyo, Daniel ataambia Meshaki, nyamaza kwanza, nyamaza. Haleluya. Daniel ataambia Meshaki na Abednego, nyamaza, nyamaze kwanza, tusikie maneno. Haleluya. Nyamaze kwanza, tusikie maneno. Kisha wakati wananyamaza, wanataka wasikie. Mimi ni juu ya kuonesha namna gani niliishi kizazi cha ajabu sana. Nitaita tu dada moja, mimi sitaongea. Nitaita tu dada moja, nitamwambia dada, ongea nao. Haleluya. Dada ongea nao. Kisha dada anafika huku, anaanza kuambia, kabla ya kuja kuwa mwanzo kulikuwa umilele, na huyo milele kulikuwa Elohim. Hiyo ni maneno Daniel hakujua. Hakupata. Bwana abariki.
Amen.
Tunaishi katika siku kubwa sana.
Amen.
Tunaishi katika siku ya utukufu. Haleluya. Nyinyi ni watu wa thamani sana. Tangu Mungu aumbe dunia, hakujawahi kuwa taifa kama nyinyi. Hakujawahi kuwa taifa kama nyinyi. Kama unataka kuomba Mungu, enda tu Mungu mwambie Bwana, wewe ambaye ulikuja katika kizazi hii, madhehebu inakukataa, lakini mimi nilikupokea. Sasa mimi ambaye nilikupokea, Mungu, shida yangu ni hii, shida yangu ni hii, shida yangu ni hii, shida yangu ni hii. Atajibiwa. Bwana bariki. Bwana bariki. Mungu awapende. Haleluya. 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 Napenda ule wimbo, ujumbe wa wimbo ambao mnaimba hapa hivi, unasema Elia wa Malaki 4. Kwa wimbo ambao mnaimba hapa kwenu, unasema kuhusu Eli. Wote walio
Eliya wa wakati wa mwisho.
Tuimbe kwanza Mose. Bwana awabariki. Amen. Kwa saa hii Bwana abariki. Jinsi mko hapa, sahau wewe mwenye uliingia hapa mgonjwa, sahau.